Wamekong'o, wengine wamekong'o, kina baba mzima anamwacha mke wake, anapenda kadogodogo kama kuvalia taiti, na kumbe umetaitiwa, ukadai unapendwa, na kumbe upendeki, dunia imekukong'ota, ndio maana umedanganywa.
Wamekongo wamekongo mzima huyo wake na leo hako na leo umetaiti umebaki upendeki na leo na leo wamedanga wananiwa wanarudi wa mia sita tena saba hizo mia saba nalia huyo bali minyanya misaru nalia mali hanao kumbe hanao watano wewe wa saba wa nane wa tisa nalia okolera tutaona umegawika na leo la ajabu hilo bora twahorikule tena na wewe kondomu wewe nalia na
Kina dada wanarubuniwa na tusoda twa mia sita jipuzi za mia saba jipuzi za mia saba akasema ni mchumba, na kumbe ni kachumbari, minyanya misaru, kaolewa bila ng'ombe, ukadai unapendwa, na kumbe upendeki. Anao watano, wewe ni wa sita, wa saba wa Loliondo, wa nane alikufa, wa tisa mochwari, na kutoka utokingo. Shetani amekukong'ota, ndiyo maana umeharibika. Amekupa jina la ajabu, wanakuita ni fwendemu, ndio maana umekong'otwa, dunia imekukong'ota. Munaringia kondomu, hamujui maana yake, maana yake konda sana, utabaki skeletoni, utaishi kwa matumaini, utabugia vidonge na kupona uponingo, ndio maana umekong'otwa na kufa kuko pale pale.
vyote naona wameko utaona na leo chua wote kwa babu na leo nalia na leo
Mulikimbilia mabatini, tokonyaje kawachakachua, mulikwenda na Loliondo na babu kawadanganya, amejiunga filimasoni na kufa kuko pale pale, pipi ziko pale pale, sukari ziko pale pale, kupona uponingo, shetani ndio maana umedanganya mama mzima, unadai unapendwa, unajiita bibi mdogo, haujui maana yake.
nasema nalia kama uharibifu tena na kumbe mdogo na wewe mdogo wandia unasema mdogo maana tena nalia utaona nalia.
Ukisoma Biblia wakikuita bibi mdogo, maana yake kijakazi, tena umelaniwa, shetani amekukong'ota na kutoka utoki uvimbe upasuke.